السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika fursa hii, tumependa kuzungumza kuhusu suala moja nyeti miongoni mwa masala na hukumu za dini ya Uislamu, likiwa ni suala la atabanni, yani mtu kujinasibisha na mtoto, kumchukua mtoto anayemlea ambaye hakumzaa yeye, akamnasibisha kwamba ni mwanawe, akampa haki zote kama vile mtoto wake aliyemzaa. Je, Uislamu unazungumza nini juu ya suala hili? Kwa hivyo maudhui ambayo tunayazungumza, hukmu tabanni fi lislam. Kana tabanni inda al-arabi fi al-jahiliya, wa kana hadha as-suluku mutaassilan ashadda taassuli fi kiyanihim. Tabia hii ya mtu kumchukua mtoto akadai ni mwanawe na kumnasibisha na yeye ni tabia ilikuwa sana kwa Waarabu wakati wa jahiliya kabla nuzuli al-Quran. Na suala hili lilikuwa ni suala zito sana kwao, ilikuwa ni ada, dasturi iliyozoeleka na ikawa ni jambo ambalo laheshimika sana.
Kana alwahidu yatabanna tiflan wa yulhiquhu binasabihi wa yanalu min mirathihi. Kwa sababu hiyo ilikuwa mtu anaweza kumchukua mtoto akajinasibisha naye akampa jina na nasaba yake, na pia vile vile akamhusisha katika mirathi ya mali yake.
Na akishatangaza kwamba huyu ni mwanangu, yahrumu alayhi an yatazawaja zawjata mutabanna, inakuwa tena ni haramu kuoa mke aliolewa na huyu mwanawe, kama yahrumu alayhi an yatazawaja mutazawaja zawjata ibnihi, kama vile ambavyo ni haramu kweli kumwoa mke aliolewa na mwanawe min sulbi. Kwa hivyo lilikuwa ni jambo ambalo limezoeleka sana na Waarabu walikuwa wakifanya hivyo bila wasiwasi. Hata ikatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoikusudia, na yeye akaingia katika mkondo huu. Mkewe Khadija bint Khuwailid alikuwa na mtoto ambaye alinunuliwa mtumwa na mtoto wa ndugu yake Hakim bin Hizam akampa. Alipoolewa mama Khadija akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu alijulikana kwa Zaid bin Haritha jina lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi naye muda fulani, wazazi wake wakawa wanamtafuta. Walipokuja Maka, wamekuja na kitita cha mali kwamba wamkomboe yule mtoto, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, sioni haja ya nyinyi mtoe mali wakati huu ni mtoto wenu. Yeye mwenyewe aamue, achague kuenda na nyinyi au kama atabaki na mimi. Zaid bin Haritha akasema, mimi nitabaki na Muhammad bin Abdullah. Babake akashangaa, akamuuliza sababu, akamwambia, mimi nimeishi na huyu mtu na tabia yake ilivyo, ansani ummi wa abi, tabia yake na mambo yake mema yamenifanya nisahau baba na mama. Kwa hivyo mimi nakujua wewe ni babangu, lakini mimi nitabaki niishi na mtu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida wa Arabu, jariyan ala adati al-arab, Alikwenda kwenye Al-Kaaba na Makuraishi wako pale, akasema ya ma'shara Quraishin inna Zaidan ibni yarithuni wa arithuhu, na wafahamisha Makuraish, huyu Zaid ni mwanangu, atanirithi na mimi nitamrithi, kama ilivyokuwa Waarabu wanavyofanya. Na pale pale asbaha Zaidun yud'a Zaid bin Muhammad, akabadilika jina lake moja kwa moja akawa anaitwa Zaid bin Muhammad, na Makka mzima wakajua Zaid ni mtoto wa Muhammad. Hadhihi al'adatu sayyi'a haramaha Allahu marratayn, mila hii chafu iliyomchukiza sana Allah subhanahu wa ta'ala aliharamisha Mwenyezi Mungu mara mbili. Haramaha biamrihi taklifi wa haramaha bisuluki nabii al'amali. Mwenyezi Mungu aliharamisha namna ya kwanza kwa kuteremka aya na amri, kuzungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hili jambo halifai. Kisha namna ya pili Mwenyezi Mungu aliharamisha kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye tendo ambalo litathibitisha uhakika wa kwamba hili jambo si la kweli wala halitafaa katika Uislamu. Tuje sehemu ya kwanza aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Ahzab, tunapata aya mbili, aya ya 4 na ya 5. Qala ta'ala wama ja'ala ad'iyaakum abna'akum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Allah anasema Mwenyezi Mungu hajajalia kwamba mtoto anayechukuliwa sehemu kule alafu mtu amfanye ni mwanawe, akamnasibisha na jina lake, akamuunganisha na nasaba yake na familia yake, kwa kusema tu awe kweli ni mtoto. Mwenyezi Mungu anasema dhalikum qawlukum biafwahikum, hayo ni maneno mwayasema nyinyi tu kwa vinywa vyenu, wala halitabadilisha ukweli ulivyo, na hawezi kuwa ni mtoto wake kweli. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil, Allah anazungumza ukweli ulio wazi na anawaelekeza njia nzuri, mfanye nini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni watoto hawa kwa majina ya baba zao, hivyo ndivyo usawa ulivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum, ikishindikana kuwajua baba zao basi watakuwa ndugu zenu tu katika dini. Innama almu'minuna ikhwa, ama wawe ni watumwa mliowaacha huru. Walaysa alaykum junahun fima akhtatum bih, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe yaliyopita nyuma, hamkujua kwamba ni makosa. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, lakini litakuwa ni dhambi kubwa na itathubutu adhabu kwa yoyote yule atakayefanya hivyo ikiwa atarudia kufanya kusudi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na siku zote Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Aya hizi mbili zimeharamisha mtu kumuita mtoto ambaye hakutoka mgongoni mwake kwamba kwa jina lake, ama mtoto kujinasibisha na jina la baba ambaye siye aliyemzaa. Na hapa ikhwata alkiram, suala hili si suala dogo. Tutaona kwamba alislamu shaddada ala safai nasab wa ala adami ikhtilat alansab. Uislamu katika mambo yaliyo yachukulia uzito ni suala la nasaba. Uislamu umehimiza sana nasaba ya mtu iwe safi, mtoto azaliwe kwa mpangilio wa kupitia baba wa halali. Ndio utaona hata Uislamu ukamwadhibu mtu ambaye atazaa mtoto wa zina, anatolewa katika nasaba yake, yani anakosa haki za baba, kwa sababu Uislamu unachukia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika suala hili alizungumza maneno mazito kweli kweli. Qala alayhi salatu wassalam, man iddaa ila ghairi abi au intama ila ghairi mawali, yoyote atakayejinasibisha na baba ambaye si wake, amejiita na jina la baba si aliyemzaa, au akajinasibisha na familia hata sio wale ambao waliomiliki wakamwacha huru, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, huyu ana laana ya Mwenyezi Mungu, Analaana malaika, analaana na wanadamu wote. La yaqbalu Allahu minhu yawma alqiyamati sarfan wala adla, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatamkubalia, yani hamna msamaha kwake, wala hatakubali msamaha wa yoyote wala chochote atakachotoa kwamba asamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadithin akhar marwiyin an Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam, man idda'a lighairi abihi faljannatu alayhi haramun. Hadithi nyingine ameipokea Sa'd bin Abi Waqqas, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayedai baba ambaye si aliyemzaa akajiita na jina la mtu yule kama baba, basi pepo ya Mwenyezi Mungu kwake ni haramu. Kadhalika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la targhabu an abaikum faman raghiba an abihi fahuwa kufrun, muttafaqun alayh. Musikane nasaba ya baba zenu. Mtu akakana jina la babake akajiita na jina la mtu mwingine, pengine aliyemuoa mamake baada ya kutalkiana na baba wa kwanza. Mtume anasema mkifanya hivyo ni tendo la kufri. Hapa tutaona kwamba imekuja uharamu wa tabia hii biamrin taklifi, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hizi mbili. Tukomee hapa na baadaye tutazungumza kuhusu uharamu wa tendo hili au tabia hii kupitia katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya nini kuthibitisha uharamu wa kudai mtoto kwamba mtu ni wake amuite na jina lake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.